Lakini Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Unapoinuka, Mungu awe wa kwanza. Unavyotembea, Mungu awe wa kwanza.
Amina.
Unavyoumwa, Mungu awe wa kwanza. Kifo ni njia ambayo unaenda mbinguni, lakini kama hujaondoka hapo, lakini mtangulize Mungu katika maisha yako yote.
Amina.
Adui anaweza akasimama mbele yako, lakini Mungu akiwapo katika mbele yako, adui anaanguka, wewe unapita katika usalama. Mwamini Mungu uwe na amani. Mjue Mungu uwe na amani, kwa sababu bila kumjua Mungu amani hamna katika maisha yako.
Amina.
Na naweza kuuliza maswali. Ninaweza kukwambia wewe mama, ulivyokuwa na mume nyumbani, je, huna matatizo nyumbani kwako? Nasema mzee, ninao matatizo tele yamejaa, lakini kwa sababu namwamini Mungu, Mungu ananipigania.
Amina.
Kwa sababu unamtanguliza Mungu. Neno la Mungu linasema ujifunze, ujifunze. Neno la Mungu linasema ujifunze. Katika mstari huu wa 27, mstari wa 27 anasema hivi, nami nitamuona. Kulia. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 27 au 17, Ibrahimu, Mungu akamwambia, nimekuchagua, endelea mbele, wende mbele. Lakini tunavyomwamini Mungu tunahitaji kuenda mbele, sio kurudi nyuma, kwenda mbele. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema nimekuchagua wewe uwe taifa. Na ndivyo Mungu alituchagua hapa duniani. Mungu amekuchagua wewe na mimi hapa duniani. Kwanza anasema uende mbele. Wende mbele, kwa sababu anasema nimekuchagua wewe wende mbele, kwa sababu nimekuchagua wewe uwe taifa. Sasa hapa tulipo na hapa tulioweka maskani ya Mungu, Mungu anataka tuendelee mbele, tuwe taifa la kuliokoa taifa hili linalotuzunguka. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Mungu amekuchagua wewe. Mungu amenichagua mimi tuwe taifa taifa ambapo linaweza likaokoa watu taifa hili linalotuzunguka mahali hapa. Hukusema mimi nimekuwa Mkristo tu. Hakuna Mkristo tu. Wewe umechaguliwa uwe taifa matunda watu wanavyokuzunguka mahali hapa. Ndivyo kusudi la Mungu. Wewe baba umechaguliwa, wewe mama umechaguliwa, lakini umechaguliwa kwa sababu maalum. Umechaguliwa kwa makusudi ya Mungu uwe taifa. Umechaguliwa uwe taifa ambapo unahitaji taifa hili litakayezaliwa katika Kinywa chako na katika kiuno chako na katika maisha yako, ili iweze kwenda mbele. Ibrahimu akaambiwa nenda mbele, wende mbele yangu. Sisi tunahitaji kwenda mbele ya Mungu maishani kwetu yote tunavyokwenda. Mjue Mungu, uwe na amani katika maisha yako yote.
Amina.
Mungu asifiwe sana. Na anasema mimi nitamuona huyu mtetezi wangu, ijapokuwa nitapata shida, nitapata matatizo, nitapata kila jambo litakapo nijia, lakini nitasimama kwa sababu yeye ndiye mtetezi wangu na yuko hai, hajafa Mungu wetu. Yeye yuko hai siku zote ya maisha yetu. Tunamshukuru kwa sababu hakutunyima katika maisha yetu, ambao tunaweza kusema kwa nini Mungu ametuficha mambo haya, lakini Mungu ni mzuri sana. Tusome mstari wa Ayubu mstari 27. Soma mstari wa 10.